Hatimaye viende kuwa vibilionia, tupate mabilionea hapa Tanzania. Kwa nataka kwanza nianze na hilo. Kwanza kueleweshana kuhusu swala la dhana nzima ya uwekezaji, lakini pili, chanzo cha mtaji katika uwekezaji ni nini?
Ndio.
Sasa tukija kwenye swali lako la msingi kwamba tunafanya nini ili kuchochea uwekezaji.
Mm.
Kwanza, hatua ya kwanza ya kuchochea uwekezaji ni kutengeneza mazingira ya biashara.
Mm.
Mazingira ya biashara lazima yawe marahisi ili mtu akitaka kuanza kufanya biashara isiwe tabu.
Mm.
Wewe ukitaka kuanza kuanzisha biashara isiwe ngumu. Kwanza ujue taratibu ni nini. Unakwenda unafungua kampuni, unaanzisha biashara ndani ya muda mfupi iwezekanavyo. Na ndio maana Rais amesema anataka mtu anataka kuanzisha biashara hapa ndani ya siku 14 au amemaliza taratibu zake zote, isiwe shida.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hatua kubwa ambayo tunaifanya wizara yangu na wizara zingine kwa kushirikiana, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuratibu, ni kutengeneza mazingira ya biashara mazuri.
Mm.
Ukifanya hivyo, watu wengi wanaweza kufunga biashara na kuweza kuwekeza katika Tanzania yetu hii.
Asante sana Mheshimiwa, nimefurahi sana umezungumzia swala la mtaji ambalo ni changamoto kubwa kwa Watanzania wengi sana, na Tanzania asilimia kubwa ya watu wetu wako vijijini.
Ndio. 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 Nadhani kuna mambo mawili matano. Nafurahi sana kwamba ili umeeleza vizuri na unaelewa tatizo. Hatua ya kwanza ni kuelewa ukubwa wa tatizo.
Mm.
Tatizo moja la kwanza ni kwamba hapa Tanzania biashara ndogo ndogo tuna takriban zipo milioni 3.7.
Mm. Ndio.
Lakini changamoto mbili.
Mm.
Changamoto ya kwanza ni kwamba katika hizi 3.7 million ambazo zimesajiliwa
Mm. Zilizo rasmi.
4%.
Ni kweli.
Kwa nyingine zote kwa kweli inamaanisha kwamba hizi zilizobaki hizi biashara ndogo ndogo haziingii katika uchumi wa Tanzania.
Haziko katika mfumo. Ni kweli.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusukuma ili watu hawa warasimishwe, wawe rasmi, waingie katika mfumo wa uchumi wa Tanzania.
Kurasimisha. Mm, mm, mm.
Lakini la pili, wanafanya biashara gani?
Mm. Mm, ni kweli.
Asilimia zaidi ya 80 hawa ambao tunazungumzia, actually zaidi ya 90, wachuuzi.
Mm. Wachuuzi.
Anabeba gazeti, anabeba nyanya, anabeba mhindi, nguo.
Eh, eh.
Kwa hiyo ambao wapo katika sekta ya usindikaji ni asilimia isiyozidi 5.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa lazima tutoke hapo katika maeneo mawili. Kwanza lazima watu wetu wasajiliwe wanaofanya biashara katika Tanzania hii ili uchumi wao uwe rasmi.
Mm. Ndio.
Na nadhani vitu kama kutoa vitambulisho ni hatua mojawapo kwenda kwenye kurasimisha.
Mm, mm. Ndio. Ya Mheshimiwa Magufuli.
Like, exactly. Kwa hiyo hatua ya pili tuwasukume watoke kwenye uchuzi waende kufanya usindikaji mdogo mdogo.
Mm. Usindike, kabisa.
Kwa hiyo mtu anataka kuuza nyanya kama zilivyo azisindike ili aweze kukaa nazo wiki, wiki mbili, mwezi.
Mm. Mm, mm.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya.
Mm.
Ndio maana tumesema mwaka huu lazima tuwekeze hata kwenye mpango wa maendeleo.
Ndio.
Tuwekeze kwenye kutoa elimu ya ujasiriamali.
Asante sana.
Mm. Ndio.
Kitu kimoja ambacho Rais Magufuli amekifanya ni kuonyesha kwa dhati kwamba kodi inakwenda wapi.
Kodi inaenda wapi?
Mm,
Hii
Kabisa kabisa.
mm.
barabara yenu hii ni kodi yenu hii.
Ndio.
Haya maji haya ni kodi yenu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo siku hizi
Kabisa kabisa.
Daraja la Kijazi kodi yenu.
kodi yenu. Kwa hiyo ametusaidia mno. Kama kuna mtoa elimu ya kodi mahiri katika nchi hii ni
Ni Mheshimiwa Magufuli.
Mm.
rais mwenyewe.
Ndio.
Ni kweli.
Sasa hatua ya tatu tunakuja kuangalia hapa, hizi kodi ni nyingi au ni chache?
Mm, mm.
Mm.
Kwa hiyo utaangalia tu duniani kote kuna standard tax, zipo standard tax kabisa, hizi lazima
Mm. Standard tax ya kabisa.
Sawa sawa.
ulipe.
Mm.
Kwa hiyo tutakuja kuangalia kama ni nyingi, ndio maana bunge lipo. Tutaangalia kwamba, na nadhani pia Rais mwenyewe amelizungumza kwamba yeye haamini katika utitiri wa kodi nyingi au kubwa.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kumbe unaweza kupunguza watu wengi zaidi wakalipa kodi kupata hela nyingi zaidi kuliko kuweka utitiri wa kodi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani hizi hatua ni hatua za muhimu na sisi ndani ya serikali tunazizungumza ili kuona kwamba tunazidi kuboresha mazingira ya kulipa kodi ili Watanzania walio wengi wafungue biashara ili uchumi ukue. Kwa sababu uwekezaji maana yake nini? Uwekezaji ni uchumi mpya.
Ndio.
Maana yake ukibaki na uchumi ule ule watu wanaongezeka.
Ehe.
Ukibaki na uchumi huo utakuta kwamba leo mpo middle class, middle income status, mtarudi sasa.
Mm. Mtarudi nyuma. Mm, mm.
Mtarudi nyuma. Kwa hiyo ili tubaki hapa na kusonga mbele, lazima uchumi huo unapanuka.
Mm.
Ili upanuke lazima watu wawekeze.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo kama leo kuna ITV tungetaka kuona kesho linaibuka li media lingine.
Mm.
Kama leo kuna Bakhresa, tunataka kuona kwamba kesho kuna another Bakhresa.
Eh.
Kama anabaki Bakhresa huyo huyo, maana yake uchumi haukui.
Kabisa kabisa. Uchumi haukui. Mm, mm.
Matatizo huwa ya aina mbili. Kuna matatizo ambayo unatengeneza kichwani, hayapo lakini unatengeneza kama ni tatizo.
Ndio. Eh.
Au mengine kweli yapo.
Ndio.
Umeshafanya kutokana na uzoefu na unakumbana na changamoto.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kwa Tanzania swala la uraia mbili ni tatizo ambalo lipo kichwani.
Mm. Mm.
Sio really problem. It is an imagined problem.
Eh, problem ndio.
Kwa ambacho tunafanya sisi kwenye sekta ya uwekezaji ni kwamba kwa sasa moja mkakati wetu tunaita targeted investment.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba Uwekezaji tunalenga wawekezaji.
Mhm. Mm.
Tunalenga nini? Tunalenga maeneo, tunalenga watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo moja ya mtu ambaye tumemlenga ni diaspora.
Ndio ndio. Ndio ndio ndio.
Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi.
Mm. Mm.
Wamekaa miaka 10, 20, 30, wana vihela kule.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Wana pesa zao.
Mm. Mm.
Na mimi tunataka waje kuwekeza Tanzania.
Wazilete huku.
Na tumeona kwa mfano ukiangalia China, 28% ya wawekezaji wote China ni Wachina wanaoishi nje.
Mm. Ndio ndio. Kabisa, ni dunia nzima tunasema.
Hivyo hivyo Nigeria, hivyo hivyo Ghana, hivyo hivyo South Africa.
Mm. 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 Mm.
Tanzania tupo chini sana katika eneo hilo.
Ni kweli, ni kweli. Mm.
Kwa ambacho tumeanza kufanya katika ofisi yetu sisi ya Rais Uwekezaji, kwanza tunaanza kutambua.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje, tunatambua Watanzania waliopo nje wenye visenti ambao wanaweza kuwekeza hapa Tanzania.
Ambao wamewekeza. Mm.
Na hata ninavyozungumza hivi, nazungumza Mtanzania mmoja mkubwa sana yupo Afrika Kusini, sitaki kumtaja kwa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Anataka kuja kuwekeza hapa Tanzania karibu kwa bilioni $1.
I see.
Tunataka watu wa namna hii. Kwa hiyo tunataka tuwatafute Watanzania ambao wapo nje waje kuwekeza.
Ni kweli.
Sasa wakisha kuja hapa watapata mazuri na changamoto.
Mm. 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 Mm.
Kama changamoto itakuwa ni swala la uraia, tutalifanyia kazi.
Mm.
Ndio maana serikali ipo, lakini kwa sasa mimi nadhani hiyo changamoto bado ipo kichwani.
Safi kabisa. Safi kabisa. Mm. Mm.
Ngoja kwanza waje, mtu aje hapa atake kuwekeza ashindwe ndio tujue.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kusema kwamba yupo kule anakaa Marekani, anasema nishindwe kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu sina uraia, hapana bwana.
Mm. Ya uraia. Mm. Mm.
Wewe kuna taratibu nyingi, kuna resident permit hapa, utakuja kupewa resident permit, utafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Na wewe ni Mtanzania.
Mm. Mm.
Kama kweli issue itakuwa ni uraia, ili linazungumzika.
Mm.
Ndio maana bunge inakaa kila siku.
Mm. Mm. Safi sana, safi sana. Haja ya kujaribu kupitia baadhi ya maeneo jinsi ambavyo uchumi unabadilika unakuwa kidijitali, ili vijana wengi hasa ambao wanatoka chuo kikuu ambao hawana mitaji lakini wana uelewa wa IT, wana mawazo mapya na wenyewe waweze kutusaidia kwenye makusanyo ya kodi kwa kuwekeza kwenye uchumi wa kidijitali na kulipa kodi ambavyo inastahili.
Nadhani nipokee hiyo kama hoja, ni kama maoni mazuri sana.
Mm.
Lakini la pili niseme tu kwamba kwa sasa kwa kweli uchumi wa kidigitali duniani ndio kikubwa, na vijana wengi duniani hasa kwenye nchi za Kiafrika wanaishi wanafanya biashara electronically.
Mm. Mm, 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 mm.
Kwenye simu yake anatembea nayo, anatembea na mamilioni pale.
Electronically ndio ndio. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni swala la wa engage wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania ili waone kwamba kwanza wanaruhusu biashara zinafanyika, lakini pili inawezekana kudhibiti matatizo mengine haya bila kuzuia biashara.
Mm, mm. Mm. Ni kweli, ni kweli. Mm. Bila kuzuia biashara kabisa.
Kwa hiyo ni kubalance tu kwamba usizuie biashara, lakini wakati huo huwezi kudhibiti kwa kuzuia.
Mm.
Sawa sawa.
Mm, ni kweli, ni kweli.
Nadhani unaweka mifumo vizuri ili kwamba watu wasifanye kuvunja sheria, lakini wakati huo wafanye biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani tuipokee hiyo, na mimi nashukuru kwa maoni yako, lakini baadaye unaweza kuniandikia vizuri zaidi kwenye WhatsApp ili niwe nayo, kwa sababu naona wewe ni mzoefu.
Au usihofu. Kwenye kufanya hivyo vitu vikazalishwa hapa ambavyo vitajenga ajira na mkatengeneza mfumo ambao utakuwa unawapa motisha wale ambao wana lengo la kuwekeza, weza ni wa ndani au wa nje ya nchi.
Mimi nadhani umeongea swali la msingi sana. Kwa mfano nimetoka juzi Singida.
Mm. Mm-hmm.
Nienda kuzindua kitu kinaitwa mwongozo wa uwekezaji.
Tulikuona, tunakufuatilia.
Ndio. Sasa waliweka vitu vyao vingi, nikawapa changamoto moja.
Mm, mm, mm.
Singida ni moja ya mikoa Tanzania ambayo imebobea kwenye kilimo cha alizeti.
Mm, mm.
Na tuna changamoto ya mafuta ya kula hapa Tanzania. Sasa hivi mahitaji ya mafuta ya kula Tanzania ni takribani metric tons kwa mwaka 570,000 hivi.
Mm, ni kweli, ni kweli. Mm, mm.
Wakati tunazalisha sisi kama 210,000. Kwa maana kuna gap karibu ya zaidi ya tani 300,000.
Mm. I say. 300,000.
Naam.
Mm.
Na tunatumia sisi kwa mwaka karibu shilingi bilioni 460 kuagiza mafuta ya kula.
I see.
Miaka mitano sita iliyopita tumetumia 2.8 trillion. Na nikawaambia watu wa Singida kwamba hii ni zaidi ya GDP ya Singida.
I see.
Kwa sababu GDP ya Singida ni kama 2.5 trillion.
Ya Singida Mm, mm.
Kwa hiyo nikasema ina maana nyie Singida baada ya kuhangaika na vitu vingi naweza mkaamua kuwekeza kwenye kilimo cha alizeti.
Cha alizeti.
Mkasema sisi tunataka tulishe viwanda.
Na tujulikanike kwa kilimo cha alizeti.
Tujulikane kwa kilimo cha alizeti. Singida kuna viwanda vya alizeti 150 karibu. Na kuna kiwanda kikubwa kimoja kikubwa sana kinaitwa Mount Meru.
Eh, eh.
Lakini kinazalisha kile below 30% ya capacity yake.
Eh, eh. Mm.
Chini ya 30% ya uwezo wake. Kwa hiyo nikasema unaweza mkajiwekea lengo nyie kwamba kiwanda hiki tukilishe angalau kwa 60%.
Mm, mm. Mm.
Mkifanya hivyo tayari mtatengeneza kwa katika miaka mitano mtatengeneza karibu zaidi ya trilioni 1.
No.
Ambayo hiyo maana yake mmeongeza kwenye GDP yenu.
See. I see.
Kwa hiyo nimewapa changamoto. Kwa hiyo nikasema tutengeneze mbegu, tulime alizeti hapa. Sisi kwa hiyo unaweza kila mkoa unaweza ukatambua. Baada ya kuwa na maeneo mengi, ukatambua maeneo matatu tu.
Mm, mm.
Kwa hiyo nikamwambia kila mkoa ujipange, utambue sisi ni wazuri katika nini, upekee wetu ni nini.
Sawa sawa.
Yaani kama ambavyo East Africa hapa, nyie upekee wenu ni nini kulinganisha na wengine? Lazima kila mtu awe
Eh.
Sawa sawa.
na upekee.
Ni kabisa, ni kweli.
Kitila, upekee wako ni nini kulinganisha na mashauri.
Mm.
Kwa hiyo katika biashara pia muhimu sana ni upekee.
Mm, mm. Mm. Mm.
Upekee wako ni nini?
Ni upi? Mm.
Na hii ndio nalisukuma hili kwamba lazima kila mkoa utambue upekee wako. Tukifanya hivyo Tunaweza kuzalisha na kuweza kutosha mahitaji mengi. Kwa hiyo tuna mazao mengi kama alizeti, ngano.
Mm.
Ngano hapa Tanzania tunahitaji karibu tani milioni 1 kwa mwaka.
Mm.
Lakini tunazalisha chini ya tani 100,000.
Ndio, ndio.
I see.
Kwa maana yake lazima tupate wakulima wakubwa. Sasa hivi tuna wakulima wengi wadogo wadogo ambao ni peasants.
Mm.
Sasa tuende kwenye step ya pili.
Mm.
Tuwe na wakulima wakubwa. Unaweza kuwa na wakulima 20 kwa nchi nzima.
Ndio.
Lakini wanalima mazao ambao wanazalisha kwa ajili ya kufidi viwanda vyetu.
Mm, ni
Tunataka
Sawa sawa.
kweli.
twende huko.